Kati ya mambo yanayovutia sana na kuifanya mechi ya hatua za awali ligi ya mabingwa barani Afrika kati ya wenyeji Vital'O ya Burundi dhidi ya Yanga kwenye uwanja wa Chamazi Complex jijini Dar es Salaam ni pamoja na yale majigambo ya msemaji wa Vital'O ya Burundi. Huyu ni Arsene Bucuti. Akizungumza na vyombo mbalimbali vya habari kuelekea mechi hii, Bucuti ametoa ahadi nyingi. Mojawapo kubwa ni kwamba yeye atajiuzulu endapo hawatashinda dhidi ya Yanga katika mechi yao hiyo itakayochezwa kwenye uwanja wa Chamazi Complex kama nilivyosema. Ni kwa sababu gani? Yeye Bucuti anaamini mipango ya mwalimu wao Paris Sahabo, uimara wa kikosi chao utawapa ushindi wa uhakika, ushindi wa kishindo utakaofanya wajihakikishie mapema kufuzu kwa hatua inayofuata ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Na anachoringia zaidi ni pamoja na wachezaji wao kama nilivyotoka kueleza. Baadhi yao ni pamoja na Joseph Rugerinyange. Joseph Rugerinyange ni miongoni mwa nyota wa Vital'O ya Burundi inayompa jeuri msemaji huyu, lakini wachezaji wengine ni pamoja na Claude Wakenge, mchezaji wa kimataifa kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Claude Wakenge. Lakini kuna Claude mwingine, huyu anaitwa Claude Masiri. Yes, Claude Masiri. Yes, lakini nyota wengine pia ni pamoja na Jean Claude Girumugisha. Kwa ufupi, Vital'O kwa kiwango chao katika ligi kuu ya kwao kule nchini Burundi, wana nyota wengi ambao kwa ujumla katika msimu uliopita walionyesha kiwango bora sana, akiwemo kuna nyota mwingine aitwaye Farai Sadiki. Farai Sadiki ambaye yeye miongoni mwa makali yake ni pamoja na kupiga mipira mkunjo, ile mipira ya kucurve ambayo kwa kiasi kikubwa kiwango chake kilisaidia pia Vital'O hii ya Burundi kutoa ubingwa wa ligi kuu katika msimu uliopita. Vital'O kwenye ligi yao ya Burundi ambayo pia ina timu 16 kama ilivyo kwa ligi kuu Tanzania bara, Vital'O walimaliza wakiwa mabingwa baada ya kuwa na kiwango bora sana kwenye ligi kuu yao. Ni kwa sababu gani? Ni kwamba katika mechi zote 30 kwenye ligi kuu yao yenye timu 16 kama hapa nchini Tanzania, Vital'O walimaliza wakiwa mabingwa kutokana na kufikisha point 72 kati ya pointi 90 ambazo ukiweka katika ufanisi utagundua kwamba zidisha kwa 100, performance yao ilikuwa ni around ni asilimia 80. Yes, performance ya asilimia 80 ni kiwango cha juu. Lakini pia kwenye upachikaji mabao kwenye ligi kuu ya Burundi, wao Vital'O ndio waliokuwa wakali zaidi kwenye kupachika mabao. Walifunga mabao 52, idadi ya juu zaidi kuliko timu zote kwenye ligi kuu ya Burundi msimu uliomalizika 2023-24. Lakini waliruhusu mabao 11 tu. Yes, na wao kuwa ndio timu yenye ukuta mgumu zaidi katika ligi kuu ya Burundi msimu uliomalizika 2023-2024. Pengine ni kwa rekodi hizo na aina ya uchezaji wao wakiwa chini ya mwalimu huyu Paris Sahabo, wenye kumiliki zaidi mpira, wakati mwingine wakitumia zaidi mfumo wa 4-2-3-1 ambao ni mfumo mama unaotumiwa na kocha Miguel Gamondi mwa Argentina wa Yanga, ndio unaompa jeuri huyu Bucuti, akisisitiza kwamba wao watashinda. Anajiamini sana na sababu ndio hizo zitoka kuzieleza. Lakini ukienda kwenye makaratasi, ukizifuatilia timu zote, wasifu wao, kile walichokifanya katika msimu uliomalizika 2023-24, ni dhahiri kwamba Yanga watapata ushindi mnono dhidi ya Vital'O ya Burundi. Na uwezekano wa kupata ushindi mnono unazidi kuchagizwa na kauli hizi za msemaji wa Vital'O ya Burundi huyu Bucuti. Matokeo yake ni dhahiri kwamba Yanga watakaza zaidi. Maneno yale ya msemaji wa Vital'O ya Burundi yanaweza kuwa chachu ya wao kutoichukulia poa mechi hii, kwa sababu vinginevyo kwenye makaratasi kama nilivyosema awali, Yanga inaonekana iko juu mno kulinganisha na wa Vital'O. Ni kwa sababu gani? Kwanza ni katika ligi wanazoshiriki. Yanga imetoa ubingwa katika ligi kuu Tanzania bara, Vital'O nayo imetoa ubingwa katika ligi kuu ya Burundi. Sawa, wote ni mabingwa, lakini wametoa katika ligi zipi? Ligi kuu ya Burundi, kwa mujibu wa viwango vya shirikisho la soka barani Afrika CAF, ligi kuu ya Burundi haimo hata miongoni mwa ligi zenye hadhi ya kuitwa kwenye viwango vya ubora. Ndiyo, kwa utaratibu wa CAF, ili ligi iwemo katika orodha ya viwango vya ubora, ni lazima klabu zake zinaposhiriki michuano ya klabu ya CAF kwa misimu mitano iliyopita kuanzia msimu husika, basi walau timu zake kwenye ligi husika ziingie katika hatua ya makundi ya ama ligi ya mabingwa barani Afrika au kombe la shirikisho.
Sasa kwa misimu mitano iliyopita kuanzia msimu huu kurudi nyuma, hapa tunazungumzia kuanzia msimu 2019 2020, 2020 2021, 2021 22, 22 23, 23 24 na sasa tumeingia 24 25 kwenye michuano ya klabu ya CAF. Burundi haijapata kutokea hata timu moja kuingia hatua ya makundi ligi ya mabingwa ama kombe la shirikisho, ambako ndiko ligi huweza kupata pointi za kuipeleka katika orodha ya viwango vya ubora. Kwa hiyo Burundi haimo kabisa katika orodha ya viwango vya ubora. Burundi kwa lugha nyingine, kwa taratibu za CAF ni ligi ambayo iko chini. Lakini Yanga wametoa ubingwa katika ligi kuu Tanzania bara. Ligi kuu Tanzania bara hapa tunapozungumza ni miongoni mwa ligi kuu 10 bora barani Afrika, ikishika nafasi ya sita, ikizidiwa tu na ligi kuu za Misri, ligi kuu ya Morocco, ligi kuu ya Algeria, ligi kuu ya Afrika Kusini na ligi kuu ya Tunisia. Sasa kwenye ligi hii ya Tanzania ambayo ndio ligi namba 6 kwa ubora barani Afrika, mabingwa wake ndio Yanga. Kwa hiyo unaona kwenye makaratasi Yanga wana uwezekano mkubwa wa kupata ushindi dhidi ya Vital'O ya Burundi. Hilo namba moja. Lakini namba mbili, performance. Wakati Vital'O wanajivunia kumiliki sana mpira, kutoa ubingwa wa ligi kuu ya Burundi kwa performance ya asilimia 80 kama nilivyotoka kueleza, Yanga wao wameweka rekodi katika ligi kuu Tanzania bara katika msimu uliomalizika 2023-24 kwa sababu walimaliza na performance ya asilimia 89 ambayo ni rekodi kuanzia msimu 2010, 2011 mpaka huu msimu uliomalizika. Ni kwa sababu gani? Yanga walimaliza na pointi 80 kati ya 90 ambazo ukizidisha kwa 100 utagundua ni performance, kiwango cha ufanisi cha asilimia 89. Sasa Yanga wamefikisha performance hii ambayo ni zaidi ya performance ya Vital'O ambayo tumesema ni asilimia 80. Hapo bila kujali ligi kuu Tanzania bora, ligi kuu Tanzania bara ubora wake kulinganisha na ligi kuu ya Burundi. Lakini kwenye mabao, Yanga kwenye mabao wamefunga mabao 71 ambao ndio mengi zaidi katika ligi kuu Tanzania bara msimu uliomalizika 2023-24. Wao Vital'O ya Burundi kwenye ligi yao ambayo haimo katika orodha ya viwango vya ubora, ingawa ni ligi dhaifu kulinganisha na ligi kuu Tanzania bara, lakini mabao waliofunga tulishaeleza hapa ni mabao 52. Yanga wamefunga mabao 71 katika ligi, very strong. Lakini Yanga wameruhusu mabao 14, Vital'O tumesema wameruhusu mabao 11. Kwa hiyo labda hapo tutasema ukuta wa Vital'O ulikuwa ngangari zaidi kwenye ligi yao kwa mabao matatu zaidi kuyazuia kulinganisha na Yanga. Lakini kumbuka ligi kuu Tanzania bara ni bora kuliko ligi kuu ya Burundi kwa mujibu wa CAF. Lakini Yanga wametoa top scorer katika ligi kuu Tanzania bara msimu uliopita, top scorer ambaye ni Stephane Aziz Ki aliyemaliza akiwa amefunga mabao 21. Lakini Vital'O haijatoa top scorer kwa sababu top scorer katika ligi kuu ya Burundi anaitwa Maniriho. Maniriho ambaye amemaliza top scorer akiwa na mabao 22, wala hajatoka katika klabu ya Vital'O ya Burundi. Lakini unajiuliza ndani ya Yanga nyota waliomo, tunazungumzia Stephane Aziz Ki, huyo anatoka kumweleza, lakini Peodoh Pacome Zouzoua, tunazungumzia Maxi Mpia Nzengeli, tunazungumzia Clatous Chota Chama, Prince Mpumelelo Dube, Mudathir Yahya Abbas, Khalid Aucho Doctor pale katikati, golikipa Djigui Diarra, beki mbili anaweza kucheza labda huyu Kouassi Attohoula Yao, tatu Shadrack Isaka Boka, lakini mabeki wa kati mwalimu mwenyewe Gamondi aamue anaanza na nani. Wapo kina Ibra Bacca ambaye ni beki bora katika ligi kuu Tanzania bara, wapo pia akina Bakari Nondo Mwamnyeto nahodha, lakini wakati huo wana Azizi Andabwile huweza kumtumia katika eneo hilo. Wanaye pia big brain defender nahodha msaidizi huyu ni Dickson Job. Wote hao nyota nilowataja, kwa mfano ndani ya Vital'O, ukiangalia mchezaji mmoja mmoja, nani ataweza kuwazuia kuonyesha ufanisi wao? Lakini mpira wa miguu lazima uheshimiwe. Baada ya dakika 90 tutapata mshindi. Kwa mujibu wa wao Vital'O kupitia kwa msemaji wao, wana uhakika watashinda. Ndio maana amesema wasiposhinda, wakifungwa atajiuzulu. Lakini ukiangalia mizania kwenye makaratasi, Yanga wako kwenye kiwango cha juu kiasi kwamba unaona kwamba kinachosubiriwa ni idadi tu ya mabao. Yanga hivi karibuni wametoka kuifunga Kaizer Chiefs kwenye maandalizi yao pre-seasons, wametoka kuifunga Kaizer Chiefs wao kule Afrika Kusini mabao 4-0 wakiupiga mwingi mno na kutoa kombe la Toyota. Lakini hivi karibuni wametoka kutoa ngao ya jamii kwa kuifunga Azam 4-1, kuifunga Simba 1-0. Katika kilele cha siku ya Mwananchi, wiki ya Mwananchi wameifunga mabingwa wa Zambia Red Arrows mabao 2-1. Yanga wanaonekana kwa kiwango bora. Halafu hawa Vital'O miongoni mwa mechi zao za kuelekea msimu mpya wa michuano ya CAF.
Ni mechi waliocheza dhidi ya Pamba Jiji kwenye uwanja wa CCM Kirumba iliyomalizika kwa sare ya 1-1, huku wao Vital'O wakisawazisha baada ya kutanguliwa kwa bao la Eric Okutu. Kama Pamba Jiji iliyopanda daraja msimu huu kucheza katika Ligi Kuu Tanzania Bara ikiwa na wachezaji wengi wapya, takribani wachezaji 18 wa Pamba ni wapya, huku wakiwa na wachezaji saba tu waliopanda nao katika ligi kuu. Chini ya mwalimu Kopunovic walisumbua mno Vital'O na wakamaliza kwa sare ya 1-1, huku Vital'O wakisawazisha kwa bao la penati kuelekea mwishoni mwa mechi. Ni mechi ilionekana kuwa ya mizania sawa dhidi ya Pamba Jiji. Sasa kama walisumbuliwa na Pamba Jiji ambayo ina wachezaji wapya 18, ndiyo kwanza inaendelea kujiimarisha wakati Ligi Kuu Tanzania Bara ikianza, halafu wakawasumbua Vital'O. Vital'O wanakutana na Yanga ambayo inaonekana iko kwenye kiwango cha juu ikiifunga hadi Simba watani zao wa jadi na matokeo mengine yaliyotoka kuyataja. Je, Vital'O kisa cha kujiamini na kusema yule msemaji wao Bukuti kwamba piga ua garagaza wataifunga Yanga na wasipoifunga atajiuzulu ni nini? Hayo majibu ndio yanayoleta mvuto katika mechi hii. Ni dhahiri kwamba utakuwa mchezo wa kuvutia. Yanga kwa maneno waliochokozwa na msemaji wa Vital'O, naamini wataichukulia serious mechi hii kuliko ambavyo pengine ingekuwa kwenye makaratasi kabla ya maneno yaliyotolewa na Vital'O kupitia kwa msemaji wao juu ya majigambo na kujiamini kwao kwamba piga ua garagaza lazima waifunge Yanga. Itakuwa vipi? Ni swala la kusubiri. Mtazamaji wa MBWADUKE Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kama una subscribe, una comment na kulike. Ni mimi mwasilishaji wako Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.